Ya, leo tunarudi tena na channel yetu pendwa Kam Ilo, Kam Ilo. Baada ya muda mrefu kupotea, nimeona comment za watu wengi huwa wanapenda ku masuala ya picha, kuedit picha nini, lakini hawajui watafanya kitu gani waedit picha kali bila kupata gharama yoyote ya location. Maana sasa hivi location imekuwa gharama kubwa sana, inaumiza watu wengi, na watu wengi wanapenda kufanya kitu lakini hawawezi gharama. Sasa leo naonesha kama Instagram yangu kama hivi unavyoiona, jina Kam Ilo, picha za kueditiwa ndo hizo hapo, wanafanya mwenyewe na napiga picha na simu tu, sio kamera sio nini, lakini editing ndio inafanya vitu vionekane quality ya juu. Na location wanabadilisha mwenyewe. Location wanapiga tu nikiwa nyumbani au sehemu yoyote, wanabadilisha mwenyewe location. Kama hapo unavyoona picha kali kabisa HD za kufa mtu, na ni bure tu, napiga mwenyewe picha na edit, na ni rahisi kuedit kuliko kitu chochote katika hii dunia. Kitu rahisi ni kuedit picha, wanapiga tu hela kwa sababu hakuna mtu wa kuonesha jinsi ya kuedit picha, na ni picha kali kabisa kama hivyo unavyoona, na nimepiga na simu tu, sio chochote. Kama hivyo unavyoona location, na wanapiga na simu tu, na hiyo sehemu zote huwaga nisipo, sijawahi kwenda hata mara moja. Kama hapo unavyoona Ulaya nini hivyo, yani rahisi kabisa, rahisi rahisi. Na leo nitaonesha application zangu wanaotumia kuedit picha zikaonekana mfano kama huu, na ni rahisi kuliko application zote. Naenda kuonesha application za kuedit ambayo itakurahisishia hata wewe ukiwa nyumbani utaedit picha kali bila wasiwasi na bila kwenda kutoa hela sehemu yoyote na location sehemu yoyote. Application ya kwanza ni hii hapa, unaandika Pix, hii hapa PicsArt. Hii ndio application ya kwanza ambayo ni fantastic tunaweza kusema katika application zote. Ni hapa juu PicsArt, picha inaonekana kama hivi mbele, kama hivi unavyoiona, unaidownload, usha download hapo, alafu unaifungua. Ni application moja hatari, inabadilisha picha yako muda wa dakika chache, inabadilika location yoyote unayoitaka wewe. Ya pili ni hapa, right. Ya pili ni hapa, Lightroom, hii hapa Adobe Lightroom. Hii Adobe Lightroom inasaidia color picha ilivyo, kama picha ukisha edit hauwezi ukaiona uzuri wake. Ukishabadilisha location utaona picha ya kishamba, lakini ukishakuja kutia hapa color kama hivi unavyoona hapa, hii after, hii before, juu after, chini before, kama unavyoona hapo color ukishakuja kubadilisha ndio picha inaonekana nzuri na inavutia. Ndio unaanza kuona sasa uhalisia wa picha yako ndio edit kama ni kali, kwa sababu ya color. Sasa mkitaka naonesha jinsi mimi ninavyotengeneza ninavyoedit hivyo kwa rahisi, mtacomment tu hapo chini. Kama mtataka mtacomment, mimi nitaangalia comment zenu, nitawaelekeza video inayofuata, nitaelekeza picha inavyoeditiwa na mtaona, na nitawafundisha pole pole. Ni rahisi kuliko chochote. Video moja tu mtaelewa kuedit picha yoyote mnaitaka nyie. Sasa nitaangalia comment zenu, kama mtakuwa mnahitaji nitatoa hiyo video na itawafundisha vizuri sana tu hadi mujue. Nitawapa kozi mpaka mujue kabisa.
Jinsi kuedit picha kali zenye mvuto wa hali ya juu, zenye mvuto wa hali ya juu bila kutoa hela yoyote. Haya, bye bye bye, tutakutana siku nyingine wadau.